Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumatatu, si ndio? Tumekutana ndani ya Gara Vibe. Tupige story kidogo ni vitu gani vina happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunakuwa tuna fashion forward, interview na vitu kama hizo. Tukianza katika kwenye segment ya kwanza kabisa, we have what hot now. Sorry, naomba nianze. Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumatatu, si ndio? Tumekutana ndani ya Gala Vibe tupige story kidogo ni vitu gani vina happen kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha what hot now, lakini pia interview tukimalizia na fashion forward. By the way ni Jojo TZ ndo niko hapa na hakikisha na kupitisha kwenye story zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha yo what hot now. Kubwa kuliko bwana, tunafahamu mwanadada Zuchu ameisha perform, alienda kuperform huko nchini Kenya kwenye finali ya CHAN. By the way, kwa uwezo wake alifanya vizuri na was good performance. Alikuwa pia na mashabiki zake ambao walimkubali kutokana na maneno yalikuwa yakiongelewa before, lakini alikuja kuwa prove what's wrong na kufanya vizuri. As tunavyojua Zuchu katika upande wa performance yuko vizuri sana. So kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya swala zima la miundombinu ama the way stage ilikuwa ikiandaliwa kuwarahisishia ama kuwaweka sawa wasanii katika upande mzima wa kuperform. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba CHAN ndo haijajiandaa vizuri kwa ajili ya performance za wasanii. So baada ya watu kuzungumza na moja kati ya watangazaji mbe pia ni mchambuzi wa mambo ya kiburudani, namzungumzia Haja, alisema kwamba CHAN haijajipanga vizuri kuhakikisha wasanii wana perform vizuri na kuiga the way watu wanavyo perform international kwenye mashindano kama haya. So manager wa Zuchu baada ya kauli hizo, manager wa Zuchu ambaye anaenda kwa jina la Kim Kaido, tunamfahamu, si ndio? Alikuja pia akaandika waraka mrefu sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikuwa akizungumza sio makosa ya CHAN, badala yake ni miundombinu ya nchi za Afrika Mashariki, viwanja vyetu vya Afrika Mashariki ndivyo havijajipanga vizuri kuhakikisha msanii ana perform, kuondoa ile mwangwi na kumpa urahisi na msanii the time anakuwa ana perform na kusababisha sauti yake vocal na maanisha iweze kusikika vizuri. So hayo ni maoni yake pia. I think pia wasanii ama waandalizi wa viwanja vyetu hivi, naweza nikasema ama serikali zetu inabidi pia zijifunze kitu kulinganisha na viwanja vya international, kwa sababu viwanja vya Afrika Mashariki I think vilikuwa havijaandaliwa kwa sababu kwa ajili ya performance as international inavyokuwa. So hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimehappen kwenye mitandao ya kijamii. Tukistiki hapo kwa Bibia Zuhura bwana, amekuja na new challenge inaita Inama. Ina maana ni ngoma ambayo anatarajia kuiachia, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba hii ni ngoma ambayo itakuja kuvuka mipaka ama itavunja rekodi ya Sukari. Tunafahamu Sukari ni moja kati ya ngoma ambazo zimembeba sana Bibie Zuchu. Ni ngoma ambazo zimemwakilisha vizuri sana na ni ngoma ambayo inaishi kwenye maisha yake na ni ngoma ambayo imevunja rekodi ambazo hazijawahi kuvunjwa na msanii yoyote hapa nchini Tanzania. So ametuambia kwamba inakuja Inama ambayo ni new song, though bado hajatupa video ya Manda, na ambayo pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri. Dada Zuchu, tunataka utupe pia na video, sio unatupa tu magoma makali lakini video unatusahau sisi mashabiki zako. So tusubiri Inama, ni moja kati ya ngoma ambazo zinakuja, imeproduciwa na Liza Zuchu alivyotuambia. So kwenye upande wa interview tukiachana na what hot now, because we have a lot of things ambazo tunaweza tukavizungumzia lakini muda ni mchache. Kwenye interview leo bwana, nimepiga story na moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, yani wanavunja rekodi by the way. Namzungumzia Kidege, ni moja kati ya comedian ambao wanafuatiliwa sana na Gen Z, sio Gen Z tu, hata wazee wanamfuatilia kutokana na aina ya content zake anazofanya. Tumepiga story, twende tukasikilize interview and then tukirudi tumalize na fashion forward. So familia ilivyoona umeanza kufanya comedy, labda kukuona kwamba una disappoint masomo, unaanza kufanya mambo ya comedy.
Wakunipinga alikuwa ni mjomba wangu. Bi mkubwa alikuwa na support. Kwa sababu nimetoka nyumbani, bi mkubwa alikuwa na support. Hata nilivyokuja huku ndani nilikuwa nafanya, alikuwa na support. Ila kipingamizi alikuwa ni anko. Anko alianza kuambukiza na ndugu wengine taratibu, mwisho wa siku akaanza kulalamika, lakini bi mkubwa bado alikuwa upande wangu. Sasa wao ni kama vile walikuwa waamini kama siku moja vitakujaga Vinilipe, labda niache kutegemea vya nyumbani.
Yes.
Ila bi mkubwa tu ndo nilikuwa naye muda wote.
Kwa hiyo mjomba sasa hivi is like anaamini.
Sasa hivi ananipigia simu ananiambia pambana, ongeza juhudi, tafuta content kali.
We, ina maana yule yule alikuwa akikupinga, lakini baada ya mafanikio sasa hivi anaona is like yes.
Na kwa kunipinga alinipinga sana. Kumbuka nilikuwa nikifanya content yoyote ile, anapiga simu nyumbani anasema yule ameenda kusoma, ameenda kutukana, anatukana mitandaoni. Kila nikikaa nikiangalia anatukana wapi sioni. Kila nikikaa nikiangalia anatukana wapi sioni. Kwa hiyo nikajikuta hata wakina mama mdogo aliokuwa ananisupport wakaanza kwa upande wake. Sasa hapo ndipo ilibidi nikazane ili nionyeshe kwamba anachokifikiria kwamba anachokifikiria ni tofauti na mimi ninachokifikiria kukifanya.
Okay. Yes, naweza. Yes.
Yeah.
Hivi na ile swali nisema nikikutana siku na content creator ambaye ni mwanachuo, bado wewe unasoma?
Nimemaliza.
Umemaliza.
Yeah.
Hivi kwa nini wanachuo wengi ndo wanajikita hasa kwenye hizi mambo?
Sasa sijajua kwa upande wao. Kila mmoja amechagua kwa upande wake, lakini mimi nafikiri comedy nilichagua iwe part of my life. Yani na sasa hivi imeshakuwa ni job yangu. Kwa hiyo mimi sijajua kwa upande wao, unajua wengine wanafanya for fun.
Okay.
Ndio maana ukuta mwingine anafanya for fun anaishia TikTok, lakini sisi wengine tunajigawa, tunasema tunaenda sehemu ambazo tunaweza tukapata payment kama YouTube, Instagram, tupate platform nyingine zinazoweza kukuingizia hela.
Mka perform. Yes.
Mimi nimefanya ni kazi yangu, sijajua kwa wengine. Na mimi niseme tu, mimi chuo ilikuwa priority yangu ya kwanza.
Kusoma ilikuwa ni
Mimi chaguo langu la kwanza lilikuwa ni comedy. Sema ili nifanye comedy da ilibidi nije chuo.
Ili uje chuo.
Yeah.
Means kwamba in case kwamba ungetokea ukakosa chuo da, chuo huko ambako ungepata mkoa mwingine, ungeachana masomo mazima ya kusoma.
Yaani ningekosa kwa ule mwaka, ningesubiri mwaka unaofuata ninge apply tena da wangenikubali.
Yani the reason was uje Dar es Salaam tu.
Yeah, reason ilikuwa ni nije da kwa sababu mimi nilikuwa naamini da ndo sehemu ambayo sanaa ipo. Yaani ukifanya sanaa afu upo mkoani unaweza ukawa unafanya vizuri, lakini ukaishia kuwa huko huko upati zile deals, upate connection za deals, upate connection za watu, unatamani kufanya kazi na nani. Ndio maana leo niko da nafanya kazi na Shafi, nafanya kazi na Steve, nafanya kazi sijui na all comedians, mimi nafanya nao kazi, nafanya kazi na wasanii wa kuimba, wote nafanya nao kazi kwa sababu niko nao karibu.
Yes.
Yaani mtu akikupigia uko wapi? Niko Sinza. Njoo sehemu fulani. Uko wapi? Tukutane sehemu fulani. Uko wapi? Nakuja.
Lakini ungekuwa mkoani isingewezekana.
Lakini ungekuwa mkoani mtu anakuuliza na kupigia, "Oh mwanangu unafanya vizuri sana, uko wapi?" Niko Katavi. Basi bwana, kulikuwa kuna deals hapa nilikuwa nataka tuongee, kuna mtu anakukubali sana, nataka kupeleza. Kwa hiyo ile kanifanya niamini kwamba mimi lazima nije Dar. Na pia niliamini kwamba kwa mkoani unakuwa loko.
Yes.
Yani mimi nimeacha wasanii nyumbani wa kuimba, sijui wanafanyaje. Sasa wanaimba, unakuta mtu anajulikanaga tu, fulani anaimbaga ni wa huku huku, anapata zile deals za sijui nani anaoa ndo anaenda kuimba.
Za kimkoa.
Sasa mimi zile nilikuwa nazichukulia kwa udogo. Yaani mimi nilikuwa nataka nije kwa ukubwa na hatimaye imelipa, hatimaye sasa hivi ni icon ya nyumbani kwetu ya.
Yes. Yes. Of course lazima wajivunie.
Yeah.
Sasa mimi nataka nijue hivi zile idea huwa unazitoa wapi? Kwa sababu bwana, wewe una idea fulani hivi, mtu asipoanza kukusikiliza kwa umakini atakuchukulia poa, lakini mpaka akaja kumaliza kusikiliza content yako, hata tena kuwa anaendelea kukusikiliza. Nataka uniambie wewe unazitoa wapi?
Bana, hilo swali yani nimeweza imebidi kwanza nicheke. Wengine waga wananifuata DM, wengine waga wana comment, mwingine anasema wewe mbona uishiwi content? Mwingine anakuambia una hivi waga unaandikiwa, wengine hata nikikutana nao. Ila mimi ukweli ni kwamba siandikiwagi content. Na wala mimi yani kuishiwa sidhani kama nitakujaga kuishiwa. Nafikiri yani kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi huenda labda nilivyozaliwa, kwa sababu mimi naweza nikawa nimekaa. Hata hapa naweza nikawa nimekaa tu hivi, content ikaja tu full kichwani. Sasa sijajua kama na wengine wana mfumo huu wa kufikiria.
Yes.
Yaani mimi naweza nikawa nimekaa tu hapa nikaanza kucheka. Mimi nachekaga hata kwenye vyumba vya mtihani. Kama content ikija kichwani, yani mimi content inakuja tu full. Lakini kama labda kama nataka nitengeneze kulingana na haya mazingira ya hapa sasa hivi ndio naanza kuandika. Lakini nikisema kama kesho nataka nishuti kesho, mimi na kazi zangu natulia, kama ni TV nitakuwa naangalia, kama ni game ghetto nakuwa nacheza. Lakini akili yangu imeconcentrate kwamba inabidi kesho ni shoot. Kwa content zinakujaga. Sasa sijajua kama na wengine ndio hivyo, lakini mimi content inakujaga tu kichwani vu nacheka hata kama ni same serious.
Unaanza kucheka.
Nakumbuka nishaje kucheka kwenye mtihani ambao nilikuwa sijajaza swali hata moja. Lakini nilitoka nacheka, watu wakaniuliza, "Sasa ulikuwa unacheka nini?" Nikamwambia nilikuwa ni content tu zinakuja kichwani na nilishoot hiyo hiyo siku.
Okay. Okay, hiyo ni interview ambayo tumezungumza na Kidege. I think umecheka, eh? Kuna content hapo katuchekesha kidogo. So tukiachana na hivyo, Bwana, kwenye Fashion Forward acha nilete harusi ya kwake Eliud. Jana ilikuwa ni ndoa ya Eliud aliyofunga na mwanamke wake pale, lakini kubwa kuliko ni zile fashion ambazo zimefanyika mle ndani. Bwana Eliud, as tunavyomjua Eliud na anapenda sana suti ya njano, si ndio? So siku ya jana sare ilikuwa ni njano pamoja na miwani. Wewe kama uelewi fashion utacheka, lakini kwa wakali wa fashion wanaelewa ni kitu gani kilikuwa kinamaanisha. Ndugu wa bwana harusi, namaanisha rafiki wa bwana harusi, Lamata Village pia walivunja rekodi katika upande wa mavazi na suti zao za njano na magauni yao ya njano wakiwa wamepigilia na miwani. Sio mwanaume sio mwanamke, make sure wewe unavaa miwani yako ya namna yoyote, lakini as long as machoni kuna kitu kimevaliwa. Hizo ni fashion nataka nikupitishe hapa, lakini pia udondoshe comment hapo unahisi nani aliua, maana kuna miwani fulani bwana, kuna is like inachekesha kidogo, lakini ni mambo ya fashion na Ana Collection, mtu ambaye anaangaliwa katika upande mzima wa fashion nchini Tanzania. Sasa hivi kaungana na Nigeria kwa ajili ya fashion, ndo kahusika kwenye masuala mazima ya fashion ya wageni ama ndugu wa mume ama rafiki wa mume siku ya jana kwenye harusi ya kwake Eliud. Dondosha komenti yako hapo, nani aliua zaidi? By the way, mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.